Mazungumzo kuhusiana na mafunzo ya nyanjani yamefanyika katika Chuo Kikuu cha Kenyatta yakihusisha Wizara ya Elimu, Tume ya Utumishi wa Umma, Wizara ya Kazi na taasisi zingine. Mazungumzo yameongozwa na Kitovu cha Kuwezesha Wanawake Kiuchumi cha Chuo Kikuu cha Kenyatta, KU WeHub. Wanawake wamehimizwa kujihusisha na masuala ya kiuchumi na uongozi. Tazama.
Kitovu cha kuwezesha wanawake kiuchumi cha Chuo Kikuu cha Kenyatta, KU WeHub, kimefanya mazungumzo kuhusu uwezeshaji wanawake kiuchumi kupitia mafunzo ya nyanjani. Kulingana na Profesa Richard Oduor kutoka Kituo cha Ubunifu na Uwasilishaji wa Usajili, ameeleza kuwa wanawake wanafaa kupewa kipaumbele katika nafasi za kazi, kwani vijana wanapata nafasi hizo kwa kiwango cha juu.
This dialogue acknowledges the lack of empirical data in Kenya regarding effective strategies for women's economic empowerment through internship programs. In Kenya today, a significant obstacle to employment is the insufficient practical and soft skills among the youth. It is our hope that the findings of this study will guide policymakers like yourselves in addressing this issue of job readiness to improve employment opportunities.
Kulingana na Daktari Joseph Muniu kutoka muungano huo wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, ameeleza kuwa katika utafiti waliofanya ni kuwa vijana wana nafasi kubwa ya kupata kazi kuliko wa kike, akitaja kuwa waundaji sera wanafaa kurejelea vizingiti vinavyofanya kuwa na upungufu wa kina dada katika nafasi za kazi.
Gender is a concern because female youth participation in the job market is at 29.5%. The female youth participation is at 29.5%. And if you compare that with their male counterparts, it's at 36%. So the female population of the youth is lagging behind. So the public service internship program, of course, has been introduced in Kenya to help in resolving the issues of non-readiness and also unpreparedness, as we have seen.
Our focus today are the youth. You are aware of many issues that the youth are experiencing. So, if there is anything that Kenyatta University and you as stakeholders can do to increase the employability of this youth, that is our aim.
Wanazuoni mbalimbali katika mazungumzo hayo walibaini ukosefu mkubwa wa ajira nchini kuwa ndio tatizo kuu linalochangia idadi kubwa ya vijana wasio na ajira. Ushirikiano baina ya mashule na Tume ya Utumishi ya Umma na taasisi mbalimbali umetambulishwa kuwa suluhu mwafaka.
As we engage in these conversations, can we increase also the stipend, maybe from 25 to 30,000?
So maybe in the next phase, we can see how best to partner so that more sectors are also accommodated in some of these placements.
If we have a fair system where we have people waiting to be employed based on when they left college, whether they attended the PSIP, I think even the youth will, at least they'll have some hope.
Vilevile wazungumzaji wametaka nafasi za kazi ziweze kujuzwa kwa mahafali wanapomaliza mafunzo ya nyanjani. Pengo kati ya sera na utekelezaji limesemekana kuwa ni moja ya mambo muhimu yanayochangia wanawake vijana kutochukua nafasi za uongozi kazini.
We have what we call social demand approach, meaning it is education for the masses. Whoever needs it, well, anafanya nini? Yeah, so anasoma tu. That's why we have more, maybe even more graduates, even not having related skills or in the area that they may need the jobs.
Lengo kuu la mazungumzo hayo ni kutathmini athari za utaratibu wa utumishi wa umma katika kupata shughuli rasmi na zisizo rasmi za kuzalisha mapato. Edward Nyamo, Runinga ya KU.